Yo, karibu Magambo TV katika kipindi chako pendwa cha Sport Magazine kinachokujia kila siku katika chaneli yako pendwa ya Magambo TV. Katika magazeti ya leo tunaanza na gazeti pendwa la Mwanaspoti. Katika gazeti la Mwanaspoti kwenye ukurasa wake wa mbele hapa ipo habari picha ikionyesha wachezaji wa Yanga na wachezaji wa Simba. Lakini kwa wachezaji wa Yanga inaonyesha ni safu ya ulinzi ya wachezaji wa Yanga na safu ya ushambuliaji ya wachezaji wa Simba. Lakini kwa upande wa kushoto, upande wa kulia hapa ipo picha ya kocha wa Simba na kocha wa Yanga akisema kwamba mechi ya watani ndo hivyo tena. Lakini hapa kwa chini sasa mbele kabisa kuna maandishi makubwa yanasema kwamba wataweza kweli. Lakini hapa upo safu ya ulinzi ya Yanga ikiongozwa na Lamine Mo, Bakari Mwamnyeto, alafu upande wa kushoto kuna Yasin Mustafa, kulia kuna Kibwana Shomari. Lakini kwa upande wa Simba hapa anaonekana Bernard Morrison, Larry Bwalya, Meddie Kagere, Clatous Chama na Miquissone. Lakini pia upande wa kulia wameonyesha matokeo ya mechi za Yanga na mechi za Simba mpaka mzunguko wa nne umefika. Lakini kwa upande wa chini pia hapa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti ameonyesha ratiba ya Carabao ambayo leo ni Brighton na Man United saa 3:45 usiku. Lakini upande wa chini hapa yapo maandishi ya njano yanasema Samatta ajaza uwanja Fenerbahce. Kupata habari kamili tafuta gazeti lako au nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti uweze kupata habari kamili. Naendelea na gazeti letu la Dimba leo Jumatano, ambapo kwa habari picha hapa inamuonyesha Lamine Moro, Zahera pia na Engineer Hersi. Lakini habari kubwa katika gazeti lako la Dimba ni kwamba Carlinhos ampa mkataba mnono Lamine. Ampa kivipi mkataba mnono? Tafuta nakala yako ya Dimba uweze kusoma habari kamili. Lakini pia hapo kuna habari inasema kwamba Mwinyi Zahera aitahadharisha Simba ligi ya mabingwa. Aitahadharisha na nini? Tafuta gazeti lako la Dimba, nenda ukurasa wa pili utapata habari kamili. Lakini pia mechi Yanga kila mechi ni kama fainali. Yanga wanasema kila mechi ni kama fainali. First 11 hii imebamba Yanga. First 11 ipi? Tafuta gazeti lako la Dimba kwenye ukurasa wa pili utapata habari kamili. Alafu Yanga kuchochea moto na KMKM. Habari kamili ipo katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako pendwa la Dimba. Lakini kupo habari kubwa hapa wanaohusu Simba isema kwamba Simba kuongeza mashabiki 60,000. Anaongeza kivipi? Tafuta gazeti lako la Dimba. Lakini hapa kuna habari picha ikimuonyesha CEO wa Simba Barbara Gonzalez hapa mbele. Lakini upande wa juu wa gazeti lako la Dimba ipo habari inasema kwamba Sosha nimeshtukia mchezo. Habari kamili ipo katika ukurasa wa 16. Tunaendelea na gazeti letu la Champion. Lakini hapa ipo habari picha ikionyesha mchezaji Chama wa Simba na mchezaji Carlinhos wa Yanga, akisema kwamba baada ya mechi 4 Chama na Carlinhos. Lakini akasema Chama na Carlinhos sio wateka. Lakini wateka nini? Tafuta gazeti lako la Champion. Simba yazoa nafasi 6 muhimu. Yanga yachukua eneo la kiungo kikosi bara. Hapa kuna kikosi cha mchanganyiko wa wachezaji wa Simba na wa Yanga, lakini kwenye kikosi hicho yupo Manula, yupo Yasin Mustafa, Onyango, yupo Lamine Moro, yupo Kapombe, Luis Miquissone wa Simba, Chama wa Simba, Tonombe wa Yanga, Carlinhos wa Yanga, Sapong wa Yanga, Mugalu wa Simba. Kwa kikosi hiki kina mchanganyiko ikionyesha kwamba Yanga yachukua eneo la kiungo, lakini Simba yazoa nafasi 6 muhimu kwenye kikosi hicho. Lakini hapa chini ipo habari inasema kocha Sven aleta mfumo miwili ya ushindi Simba. Mifumo gani hiyo? Utaipata katika gazeti lako pendwa la Champion.
Lakini kwenye habari nyingine inasema kwamba mnaoulizia Faridi Musa Yanga ishu iko hivi, ishu ikoje? Utaipata kwenye gazeti lako penda la Champion. Lakini habari nyingine ikionyesha kwamba Tonombe aziba nafasi tatu Yanga. Ni nafasi gani hizo? Unaweza kuzipata katika gazeti lako pendwa la Champion. Lakini habari nyingine inasema kwamba Mugalu Kagere wampa Sven kiburi Yanga. Kiburi cha nini? Utapata kabisa katika gazeti lako pendwa la Champion leo hii Jumatano. Katika gazeti la Uhuru katika kurasa zake za michezo inasema kwamba Simba Yanga zatambia mvua za mabao Oktoba 18. Habari kamili utaipata katika gazeti lako hili la Uhuru, ukweli daima. Pia ipo habari nyingine inasema Mabela afariki akiwa Dar. Pia habari nyingine inasema Yanga na KMKM leo. Tukiachana na gazeti la Uhuru ukweli daima, tuchukue gazeti letu la Majira kisema kwamba Lamine Moro ajitia kitanzi Yanga. Ajitia kitanzi kivipi? Hii ni baada ya kuongeza mkataba wa miaka 2 kuendelea kuitumikia Yanga. Mabao yatajwa kuwa sababu leo kujipima na KM, kwamba mabao aliyoyafunga Lamine Moro yatajwa kuwa sababu ya yeye kuongezewa mkataba. Pia habari kubwa nyingine pasema milioni 7 za kuhamisha Faulina Grey Wedding Half Marathon. Habari kamili utapata katika gazeti lako hili la Majira katika kurasa zake za michezo. Kwa gazeti letu la Mwananchi katika ukurasa wa 28 kwenye habari zake za michezo nasema Stars Burundi kuziweka kipolo Simba Yanga ligi kuu. Kuziweka kipolo kivipi? Pata nakala yako ya Mwananchi uweze kupata habari kamili katika ukurasa wa 28. Pia ipo habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa Arsenal Lacazette hapa akisema mechi 5 kuamua tiketi ya fainali la NBA.